Darasa letu la watu wazima. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu palipoinuka, tunasema asante Mungu kwa saa hii. Baba, tazama watoto wako tumekuja mbele zako ili tuweze kujifunza katika darasa hili la watu wazima. Tunaomba Roho Mtakatifu uwepo wako utawale, tuweze kuelewa yale yote ambayo utakayotufundisha. Asante Mungu kwa sababu utaenda kufanya, utaenda kutenda, kila mmoja ataweza kuelewa sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuko juma la 17. Tuko juma la 17. Somo letu linasema kwamba nitawamwagieni baraka. Na kweli kuu ambayo tutatembea nayo inasema kwamba baraka na mafanikio tele toka kwa Mungu ni matokeo ya utii wetu katika neno lake. Na mstari wa kukumbuka utakuwa ule Malaki 3:10b. Na maandiko ambayo tutatembea nayo ni Malaki 3 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 12. Na tutaangalia masomo lenyewe, ambayo somo la kwanza litakuwa kupata baraka za kumwagika, ambayo tutaangalia Malaki ile 3 mstari wa 10b. Namba 2 tutaangalia Mungu atawakemea wadudu na maadui waharibuyo, ambayo tutaangalia ile Malaki 3 mstari wa 11. Sasa naomba msomaji wangu, naomba mnisaidie aanze na maandiko ya somo letu ambayo ni Malaki 3 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 12. Malaki 3 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 12. Hakuna msomaji? Malaki 3 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 12, neno la Mungu nasema kwamba leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, na hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Mstari wa 11, nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 12, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi ya kupendeza sana sana, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ningempata msomaji kwa sababu na shida kidogo kuangalia maandishi haya, yatanipa shida kidogo. Kwa hiyo naomba ningempata msomaji anisaidie ili tuende haraka haraka. Mstari wetu wa kukumbuka nimesema mwanzoni utakuwa ile Malaki 3 mstari wa 10b. Naomba kila mmoja tusome kwenye Biblia tuangalie ule mstari wa kukumbuka. Malaki 3 mstari wa 10, ile B yake pale kuanzia mjue kama, tuanze kusoma 1 2 3. Mjue kama, hamna Biblia jamani? Mstari wa 3:10b kuanzia pale mjue. 1 2 3 tuanze. Mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kumwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huo ndio mstari wetu ambao wa kukumbuka. Tuanze na somo letu. Hii somo la nitawamwagieni baraka ni mwendelezo wa somo lililopita ambalo lilikuwa nasema kutoa zaka kamili. Bwana Yesu asifiwe. Linashabiana.
Ni mwendelezo wa somo lililopita. Kwa wale ambao hawakuwepo Jumapili iliyopita, tulielezea maana ya zaka, tukasema kwamba zaka kamili ni agizo kutoka kwa Mungu, na Mungu anaagiza kutoa zaka kamili. Na zaka ni 10% ya fedha, inaweza ikawa fedha au mifugo au mazao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ile ni 10%, inaweza ikawa ni fedha, inaweza ikawa ni mazao, inaweza ikawa ni mifugo. Kwa hiyo Mungu katika neno lake anasema kwamba zaka, tutoe zaka kamili. Kwa wale ambao walikuwepo somo lililopita, Mungu anakataa kutoa zaka kiholela. Yaani zaka ya kiholela ni ile zaka ambayo labda unatoa, labda kwa mfano wewe kipato chako ni labda 100,000, badala ya kutoa 10,000 labda unatoa 5,000 au 6,000. Yaani inakuwa imepungua. Hiyo ni zaka ya kiholela. Au usitoe kabisa. Au wakati mwingine unaruka, mwezi huu unatoa, mwezi mwingine hautoi. Kwa hiyo Mungu anakataa kwa wale ambao hawatoi zaka kamili. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema kwamba vifungo vitakazwa. Yaani vifungo vitakazwa. Ina maana hata baraka na mafanikio hatutayapata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa somo la leo linasema kwamba nitawamwagieni baraka. Na tukianza pale katika maandiko yetu, tukisoma ile Malaki 3 kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 12, ameelezea mambo mengi sana. Amesema kwamba Mungu ni mwenye baraka zote. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba Mungu ndiye mmiliki wa vitu vyote ambavyo vipo hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vyote ambavyo tunaviona, ambavyo tunavyo, ambavyo hatuna, vitu vyote ambavyo vilivyoko hapa duniani, mmiliki mkuu ni Mungu. Na ndio maana neno linasema kwamba Mungu ni mwenye baraka zote. Huwezi ukapata baraka au mafanikio bila ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba somo lililopita mwalimu alituelezea kwamba kiini cha zaka, kwa nini tutoe zaka? Kwa nini tutoe zaka? Akasema kwamba kitu cha kwanza, Mungu ndiye mmiliki wa vitu vyote. Alafu akasema mwalimu akasema kwamba tumeumbwa na yeye. Alafu mwalimu akasema kwamba pointi ya tatu akasema kwamba kila kitu ambacho mwanadamu anakipokea kimetoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaambiwa kwamba tutoe zaka, sio hiari. Zaka ni lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa neno la Mungu linasema kwamba Mungu ni mwenye baraka zote. Baraka zote ambazo zipo duniani. Ukitaka kupata baraka, toa zaka kamili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anakataa kutoa zaka kiholela, kwa sababu atafunga baadhi ya vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna baadhi ya vitu ukiwa unatoa unaona kama ni kitu cha kawaida, lakini Mungu anasema kwamba vifungo vitafungwa, kwa sababu utaona baraka haupati, mafanikio haupati, na kuna vitu vingi ambavyo vitaendana na ukiwa hautoi zaka kamili. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile ukisoma ile Malaki kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 10, tunaona kwamba Mungu ameahidi kuwafanyia mema watu wake endapo watatii neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba Mungu atawafanyia mema. Yaani kuna mema ambayo wewe ukiwa unatoa zaka kamili, Mungu katika neno lake ameahidi kwa watu wake kwamba kufanya mambo mema. Mambo mema ndio yale atafungua milango ya baraka na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa, tunaambiwa kwamba tusichoke kutoa zaka kamili. Hata kama unaona kwamba kuna mambo hayaendi, lakini Mungu ipo siku atafungua baraka na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu wetu hawai wala hachelewi, anatenda kwa majira na wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisoma maandiko yetu tunaona kwamba Mungu ameahidi kufungua madirisha yaliyofungwa na kutiririsha baraka tele kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine shetani, wachawi wanaweza wakafunga baadhi ya vitu, lakini Mungu anasema kwamba akiliangalia neno lake anasema kwamba yule ambaye anatoa zaka kamili, Mungu atafungua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vitafunguka kwa sababu unatenda sawasawa na neno lake. Na ndio maana tukiangalia katika kweli kuu linasema kwamba baraka na mafanikio tele toka kwa Mungu ni matokeo ya utii wetu katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo baraka na mafanikio ni matokeo ya utii wa neno lake. Wewe ukitii kutoa ile Zaka kamili. Mungu atatenda kwa sababu ameahidi kwamba atafungua na kutiririsha baraka tele kwa watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiangalia ile maandiko anasema kwamba na ameahidi pia kila kinachozuia au kuharibu mazao, ufugaji, biashara, mitaji au miradi, kazi, masomo na kadhalika, atawakemea wasiharibu tena na kupitisha mafanikio yetu tena. Kwa hiyo hata kama adui, Mungu amesema kwamba ameahidi kuharibu, yani atawazuia, kwa sababu watu wanaoharibu vitu vyetu wapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna watu wanapinga wewe usipate mafanikio. Wapo wanaopinga, Mungu yeye anabariki. Kwa hiyo wapo, kuna vifungo ambavyo shetani hapendi kuona watu wanafanikiwa au watu wanaishi katika baraka na mafanikio. Kwa hiyo ataweka vizuizi, lakini Mungu ameahidi kwamba atazuia au kuharibu wale ambao wanataka kuharibu labda mazao yetu au ufugaji wetu au biashara zetu au mitaji au miradi, kazi, masomo na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Mungu anatenda na Mungu asemi uongo katika neno lake. Akisema amesema, lazima litatimia. Kwa hapa tunaambiwa kwamba tufanye utii, yani tutii neno lake ili Mungu atende sawasawa na mapenzi yake. Na katika maandiko yetu ule utangulizi anasema kwamba utaitwa mbarikiwa, ndiyo jina la ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la ahadi ukienenda sawasawa na neno la Mungu, wewe utaitwa mbarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Pia mataifa watabarikiwa kupitia kufanikiwa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unapokuwa unafanikiwa hata
Nitasoma Malaki sura ya 3 mstari wa 10b. Neno la Mungu linasema, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba somo letu linasema kwamba tukiangalia ile Malaki 3 mstari wa 10 pia inasema kwamba mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba tukianza kuchambua huu mstari, anasema kwamba unahusu wale waaminifu wa zaka. Waaminifu wa zaka hupata baraka za kumwagika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale waaminifu katika kutoa zaka kamili, sio zaka tu, zaka kamili, watapata baraka za kumwagika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa hatujachelewa, hata kama labda tulikuwa hatufanyi ile sawasawa na Mungu anavyotaka. Mungu anasema hujachelewa, ili neno limekuja kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe waaminifu katika kutoa zaka. Tukiwa waaminifu katika kutoa zaka, ndipo anasema kwamba tutapata baraka za kumwagika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa hatujachelewa kutoa zaka kamili. Unaposikia hili neno, anza kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Anasema kwamba, mwalimu anasema kwamba tutubu, kutubu kuhusu wizi wa zaka huko nyuma. Hapa tunaona kwamba hata labda tulikuwa huko nyuma kuna wizi wa zaka, labda kuna utoaji ambao ulikuwa unatoa, labda inawezekana ulikuwa hautoi ile inavyotakiwa au ulikuwa hautoi. Hapa mwalimu anasema Mungu, neno linatukumbusha kwamba tutubu, tutubu ule wizi ambao tulikuwa tunaufanya huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na badala yake tukishatubu, Mungu atatubariki. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa ukaona kwamba kumbe hivi, hapana. Inawezekana huko nyuma, hata ile Jumapili nilisema kwamba wakati nimeokoka, wakati mwingine tunapata mafundisho mbalimbali. Ndio maana tunasema kwamba ukishaokoka jitahidi sana kuhudhuria katika darasa la wokovu wapya, kwa sababu kuna mafundisho mengine unaweza kupata yakawa na kuvuruga. Mimi nakumbuka wakati nimeokoka, nimeenda ile Jumapili ya kwanza, kwa sababu huko tulikotoka yani tulikuwa hatufundishi ile ipasavyo, yani tulikuwa hatujui yani zaka ni nini, yani tunajua tu zaka zaka, lakini hatujui, hatuelewi.
Nakumbuka naona tu watu wanaenda mbele. Nakumbuka nikauliza mama mmoja nikamwambia, hivi hii zaka wanaenda kutoa zaka kila Jumapili? Akanielekeza. Ndio amenielekeza, lakini bado ilikuwa sijaelewa vizuri. Nikawa nimeelewa, lakini nakumbuka mwisho wa mwezi nilipopata mshahara nikapiga mahesabu yangu yote, yani mahitaji yangu yote, ile ambayo iliyo sasa ndio nikaenda kutoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe pale nilikuwa namuibia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa sijui. Naona ina maana napata hii. Yaani nipeleke hii. Yaani ni mazoea ambayo nilikuwa ninayo. Lakini kuna siku nikawa nahudhuria darasa la wokovu wapya. Nakumbuka mwalimu wangu Daniel Zuzu akatufundisha nini maana zaka, madhara ya kumwibia Mungu zaka. Kwa kweli kutoka pale, yaani nilielewa nikasema kumbe ndio inakuwa hivi. Na nilipotoka nje nikamuuliza baadhi ya maswali akanielekeza. Toka pale nikasema naanza kutoa zaka. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilikuwa napata mafundisho naambiwa kwamba zaka, unajua wakati mwingine unaweza ukampa hata maskini au jirani yako. Yaani mafundisho ni mengi, mtu anakuambia zaka sio lazima upeleke kanisani. Wakati mwingine unaweza ukampelekea hata mjane au unaweza hata ukampa maskini. Hapo umetoa zaka, sio lazima upate kanisa uende ukapeleke kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini toka siku nilipohudhuria nikaelekezwa, nikajua kwamba kumbe zaka inatolewa kwenye pale ambapo unapoabudu wewe, pale jina lako ambalo lipo kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Zaka haitolewi sehemu nyingine. Na kama wewe una nia ya kusaidia maskini, kwa mfano unapata 10,000, Mungu si unampa 1,000. Sasa kwa nini ile 9,000 wewe usiende kusaidia maskini? Unataka ile ile 1,000 eti tena uende kuwapa wajane? Hapana, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama unataka kusaidia maskini au wajane, kwa sababu kama unapata 10,000, 1,000 tu unaenda kumpa Bwana. Kwa nini ile 1,000 tena unataka useme kwamba hii 1,000 tena nataka niende tena kuwasaidia maskini au wajane? Hapana, haiwezekani. Toa zaka zile zinazobaki, nenda kasaidie kama wajane au maskini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tokea pale nikaelewa kwamba kumbe zaka inatolewa nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo hapa nawashauri kwamba wale ambao wameokoka, na kuna vitu vingi ambavyo ukiokoka unakuwa hauvijui. Kwa mfano, mimi nakumbuka walikuwa wakinipigia simu labda tunajengea makaburi. Yaani darasa nilikuwa nalipata, nilikuwa naelewa lakini sio kiundani. Basi nasema ukienda kule utakuwa umeshiriki, basi natuma hela. Kumbe hata ukituma hela unakuwa umeshiriki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unapozidi kupata elimu, unapozidi unahudhuria, unajua ndio kanisani wachungaji na siku ya Jumapili sio siku hasa. Mimi nasema hivi, vile vipindi vya katikati ndio vinafundisha hasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kuhudhuria Jumatano na vile vipindi vingine, hata vile darasa za wokovu wapya, ili uweze kujengeka. Unaweza ukafanya vitu ambavyo wewe hujui. Unasema kwamba ngoja nitume hela, kumbe unapotuma hela hata kama haujaenda unakuwa umeshiriki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu tuwe makini sana, na sasa hili darasa la wokovu wapya au kuhudhuria sio tu kwa nani, yaani tuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukafanya ambavyo tunakuwa hatuelewi, kumbe tunaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Vile vile hapa nilikuwa nasema kwamba tutubu, hata kama huko nyuma ulikuwa tunaiba zaka, lakini neno la Mungu limekuja kwa wakati kwamba tutoe zaka kamili ili Mungu afungue baraka na mafanikio. Wakati mwingine tunaona vitu haviendi, Kumbe wakati mwingine tunaenda kinyume na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tujitahidi kutoa zaka kamili. Wakati mwingine ni kweli kuna mwezi ambao unaweza ukapata kipato chako kama wewe unafanya biashara au ni mfanyakazi. Wakati mwingine mambo yanabana kweli, yaani yanabana, lakini unasema hapana, ngoja tu nikatoe, Mungu atafanya. Na kweli ukienda kutoa hupungukiwi, Mungu atafanya tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiiba, yaani utaona kuna vifungo ambavyo Mungu atakaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutoe zaka kamili. Vile vile anasema tutakapokuwa tunatoa zaka kamili, anasema tukaanza kutegemeza kazi ya Mungu na watumishi wake kwa zaka na matoleo yetu. Kwa hapa tunapokuwa tunatoa zaka na matoleo mbalimbali, tunakuwa tunategemeza kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile Watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotoa zaka na matoleo mbalimbali hatupotezi, bali tunakuwa tunafanya kazi ya Mungu na kuwategemeza watumishi. Yesu asifiwe. Vile vile neno la Mungu nasema kwamba ukisoma ile Malaki ambayo tumesoma, anasema Mungu anategemea kuona upendo wetu kwake na kwa kazi yake kwa kutoa zaka kamili na sadaka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunapotoa zaka au tunapotoa matoleo mbalimbali, kumbe Mungu anaona upendo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Anajua kwamba hey, huyu mwanangu kweli ananipenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tunamtolea Mungu zaka na matoleo mbalimbali, tunaona kwamba Mungu anaona upendo wetu tuliopo kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutoe zaka. Vile vile kwa kutoa zaka kamili na sadaka tunaendeleza ufalme au utawala wa Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunapotoa zaka tunaendeleza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unakuwa umeinuliwa na mamlaka zake. Kwa hiyo tunapotoa zaka kamili tunaendeleza ufalme wa Mungu na utawala wa Mungu hapa duniani. Kwa sababu mwalimu anasema kwamba tunapotoa zaka ina maana tunafanya kazi ya Mungu. Tunapofanya kazi ya Mungu na kuwategemeza watumishi, tunakuwa tunaendeleza utawala hapa duniani, ufalme wa Mungu hapa duniani. Hapa duniani, tuanze hapa duniani kutegemeza ufalme wa Mungu na utawala wake hapa duniani, tunakuwa tunafanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vile vile pia kwa kutoa zaka na sadaka tunaendeleza kazi ya Mungu katika kanisa la mahali pamoja na kueneza injili ulimwenguni mote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapotoa zaka na matoleo mbalimbali, injili inakuwa inahubiriwa kwa watu wote, na tunakuwa tunafanya kazi ya Mungu hapa duniani. Ufalme wa Mungu, utawala wa Mungu tunaueneza hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wa Mungu tusichoke kutoa zaka, hata kama wakati mwingine ni kweli mambo yanabana, lakini usisubutu kusema kwamba unaangalia, hapana, sina kitu fulani, sina kitu fulani. Ukiangalia ile zaka unasema hii si ningepata. Hapana, nenda katoe zaka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atafungua baraka na mafanikio. Utaona tu miujiza ambayo Mungu atakuwa anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusichoke kufanya kazi ya Mungu, kwa sababu tunapofanya kazi ya Mungu tunaueneza utawala wa Mungu na ufalme wa Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisoma ile somo la pili anasema kwamba hapana, sio somo la pili. Tusome ile, msomaji wangu aendelee kunisomea ile Wakorintho wa kwanza, asome mstari wa, kwa sababu muda unaenda, asome mstari wa 9, Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza mstari wa 9 mpaka wa 13.
Wakorintho wa kwanza ngapi?
Mstari wa 9 mpaka wa 10, mstari wa 9 13. Mstari wa 9, Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 13.
Nitasoma Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, hamjui ya kuwa wale wazifanyazo kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu?
Bwana Yesu asifiwe. Tumeona mwanzo Mungu anatuambia kwamba tunapokuwa tunatoa zaka na matoleo mbalimbali tuna hapa duniani. Na tukiangalia ule mstari wa Wakorintho 9 mstari wa 13 anasema kwamba hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwategemeze watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unavyokuwa unaiba zaka au hautoi zaka kamili, ina maana pale wewe haufanyi kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale wazifanyazo kazi za Mungu hula katika vitu vya hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Hula katika hekalu, katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anasema kwamba tuwategemeze watumishi na tuitegemeze kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yule ambaye anafanya kazi ya Mungu hula katika hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kutotoa zaka kamili au kutotoa kabisa, unakuwa unaiangusha ile kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ufalme wa Mungu na utawala wake hapa duniani unakuwa umeuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tutoe zaka ili tutimize neno la Mungu, ili tutimize matakwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hatimaye aweze kufungua baraka na mafanikio. Na tunaangalia kwamba anasema wale waihudumiayo madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutoe zaka, kwa sababu tunapotoa zaka kwanza tunakuwa tumetii neno la Mungu. Tukishatii neno la Mungu tunakuwa tumefanya kazi ya Mungu, na tukishafanya kazi ya Mungu tunakuwa tumewategemeza watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji wangu nisomee tena Wakorintho wa kwanza 9 ule mstari wa 14. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 14.
Nitasoma Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 14. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona kwamba tunapokuwa tunatoa matoleo mbalimbali na zaka, tunakuwa tunaeneza injili ulimwenguni mote. Na mwalimu anasema kwamba wale waidumiao madhabahu huwa na hapana. Na Bwana hivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubiriao injili wapate riziki kwa injili hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunakuwa tumewategemeza hata wale wainjilisti, Bwana Yesu asifiwe, wanaofanya kazi ya Bwana kwa matoleo yetu, kwa zaka zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa tumeeneza ufalme wa Mungu hapa duniani. Kwa hiyo wapendwa, tusichoke kumtolea Mungu, kwa sababu tunakuwa tumefanya kazi ya Mungu na kueneza injili hapa duniani. Na tukisoma soma ile Wafilipi 4 mstari wa 15 mpaka wa 18.
Nitasoma Filipi 4 mstari wa 15 mpaka wa 18. Neno la Mungu linasema, nanyi pia ninyi wenyewe mnajua, enyi wa Filipi, ya kuwa katika mwanzo wa Injili nilipotoka Makedonia, hakuna kanisa lingine lililoshirikiana nami katika habari hii ya kutoa na kupokea, ila ninyi peke yenu. Mstari wa 16, kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Mstari wa 17, si kwamba nikitamani kile kipawa, si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yaliyozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Mstari wa 18, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali, impendezayo Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunaona inaelezea jinsi ya kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Tunaona hawa Wafilipi walikuwa wanategemeza, wanatoa sadaka zao mbalimbali kwa ajili ya nini? Kuieneza injili ya Bwana. Ukisoma vizuri kuanzia mstari wa 15 mpaka wa 18 inaelezea jinsi walivyokuwa wanatoa sadaka zao. Wanatoa sadaka mbalimbali, walikuwa hawachoki. Lakini lengo ilikuwa kuitegemeza kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba maandiko katika Wafilipi 4 mstari wa 15 mpaka 18 inaelezea kutoa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukisoma ile Timotheo wa kwanza, soma haraka haraka msomaji wangu, Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 17 mpaka wa 18. Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 17 mpaka wa 18.
Tasoma mstari wa 17. Wazee watawalao vema na wahesabiwe kustahili heshima maradufu, hasa hao wajitaabishao kwa kuhutubu na kufundisha. Kwa maana andiko lasema, usimfunge kinywa ng'ombe apurapo nafaka, na tena mtendakazi astahili ujira wake.
Amen. Amina. Mungu anasisitiza kwamba anayefanya kazi ya Mungu anastahili ujira wake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu anasema kwamba wale ambao wanafanya kazi katika hekalu la Mungu wanastahili haki yao kula katika hekalu, vitu vya hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa Anastahili ujira wake. Kila anayefanya kazi ya Bwana, awe mwinjilisti, awe mchungaji, lazima ale katika hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tutoe zaka, taja sio zaka tu, zaka kamili na matoleo mbalimbali, ili tuweze kuitegemeza kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuje somo letu la pili ambayo inasema kwamba Mungu atawakemea wadudu na maadui waharibuyo. Mungu atawakemea wadudu na maadui waharibio. Soma ile Malaki 3 mstari wa 11.
Nitasoma Malaki 3 mstari wa 11. Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi.
Amina. Tunaona hapa Mungu ameahidi kwamba atawakemea wadudu na maadui waharibuyo. Kuna watu ambao niliongea mara ya kwanza nilisema hivi, shetani hapendi kuona watu wa Mungu wanafanikiwa au wanapata baraka na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Na anatumia mianya. Akishaona kwamba una upungufu kwenye kitu fulani, labda hutoi zaka kamili, shetani wakati mwingine anaenda kutuhukumu. Kwa wakati mwingine akishaona kwamba kuna upungufu ambao wewe unaofanya, pale pale yeye anaingilia ili aweze kutufunga, ili aweze kutuumiza, ili aweze zile baraka na mafanikio ambazo Mungu ameahidi zisije katika maisha yetu. Kwa Mungu anasema kwamba ukishatoa zaka kamili, hata yule Mungu anakuwa anasema katika neno lake, toa zaka kamili. Ina maana hata wale wadudu na maadui ambao wataharibu kazi yako wewe, iwe ya mazao, iwe ya mifugo, kazi yako, masomo yako, atawakemea wasiweze kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati mwingine tunapata shida, wakati mwingine hata mitaji. Unafanya biashara, mitaji unashangaa mtaji unakufa. Unafanya biashara, biashara haiendi. Kazini watu unaona wanapandishwa vyeo, watu wanapata zile, wanasema nini, kuna zile kazi zile za nje ya kazi yako, unashangaa watu wanaenda. Lakini sisi watumishi wa Mungu inabidi zile kazi tupate sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa katika kazi, hata imetokea kazi fulani ya ziada, sisi watumishi wa Mungu inabidi tuwe wa kwanza kuzipata. Na tukiona wakati mwingine tujihoji wapi tumemkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unajiona kwamba mimi natenda, una haki ya kumdai Mungu. Mbona mimi Mungu nafanya hiki? Mbona mimi Mungu nafanya hiki? Lakini ndio maana naona mambo yanaenda hivi. Una haki ya kumdai Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona kwamba kuna mambo ambayo unafanya sawa sawa na mapenzi ya Mungu, lakini unaona kwamba mambo yanakuandama, una haki ya kumkumbusha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unamkumbusha Mungu, mbona Mungu natenda hili, nimetenda hili, Mungu naomba nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na kama unaona mambo yanakusonga, ujihoji, na ukiona kwamba kuna mapungufu, hebu rudi, mrudie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumrudie Mungu. Wakati mwingine tunakuwa tunafanya mambo ambayo Mungu hayampendezi, tutubu. Bwana Yesu asifiwe. Na mwalimu anatuambia kwamba hatujachelewa. Hata kama tulikuwa tunamwibia Mungu zaka, tuanze sasa kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tulikuwa hatutendi mambo fulani kama Mungu anavyotaka kulingana na neno lake, mwalimu anatuambia kwamba, Mungu anatuambia kwamba hatujachelewa, tutubu ili tuweze kuitegemeza kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa anasema kwamba Mungu ameahidi kuwakemea wadudu waharibiwa wa mazao ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kule kwenye kazi zetu, kama kuna watu ambao wanataka wewe kuivuruga biashara yako, Mungu atawakemea. Hata kwenye kazi zetu, Mungu anataka, labda shetani anataka kufunga wewe usipandishwe cheo au usipate zile kazi za ziada, Mungu atakemea. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wewe katika masomo yako kuna watu wanataka kukukwamisha, Mungu anakemea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba tunapolisikia neno lake, hebu tujitahidi kuenenda sawasawa na Mungu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema pia ameahidi mizabibu ya mashamba haitaacha kuzaa matunda, kwa kuwa hakuna laana tena Na badala yake mafanikio, tukiwa watii kwa kumtolea Mungu zaka na sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunapomtolea Mungu matoleo mbalimbali na tunapokuwa tunatoa zaka kamili, lahana hakuna tena. Bwana Yesu asifiwe. Ile lahana inakuwa imeondoka katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na matokeo yake kunakuwa na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tusichoke kumtolea zaka. Hii dunia kuna mambo mengi kweli, mishahara wakati mwingine tunapata midogo kweli, biashara wakati mwingine hata ile faida ni ndogo, lakini Mungu anasema tumtolee. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine mambo yanasonga, lakini Mungu amesema kwamba hata kama mambo yanasonga, Mungu kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Mtolee yeye, utaona atakavyotenda sawasawa na mapenzi yake. Vile vile anasema ukisoma ule mstari wa ile Malaki 3:11 anasema mzige waharibiwa kama wakati wa nabii Yoeli, na kuondolea kwake ni mfano wa hukumu kubwa na baraka kubwa ya wakati ujao wa usoni tukimtii Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna maandiko marefu lakini nitayaacha. Hapa sasa kitu cha muhimu ambacho leo tumejifunza ni kwamba baraka, Mungu anasema, neno anasema atawamwagieni baraka. Lakini Mungu atamwagia baraka kwa yule mtu ambaye ataambatana naye. Na ndio maana Mungu anasema kwamba tusichoke kutegemeza kazi ya Mungu, kwa sababu tutapata baraka. Na Mungu anasema kwa wale ambao watakuwa tunamwibia Mungu, tusikate tamaa, tuanze kuanzia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Tuanze kuanzia sasa. Unapolisikia neno la Mungu limekuja kwa majira na wakati wake, tuanze sasa kumtolea Mungu zaka kamili, kwa sababu tukiwa tunaiba zaka, Mungu anasema vifungo vitakaswa. Kila utakaposhika utaona kwamba hapa hapawezekani. Kila utakachofanya vifungo vitafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba tumtolee zaka ili aweze kumwaga baraka na mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Na kwenye hitimisho hapa mwalimu amesisitiza tu, anasema kwamba usikate tamaa, anasema tutubu, tusikate tamaa. Mwalimu hapa katika hitimisho anasema kwamba hata kama huko nyuma labda tulikuwa tunatoa zaka ambazo kiholela, ina maana tunatoa zaka zile za kiholela, hatumtolee Mungu ile zaka kamili. Mwalimu anasema kwamba katika hitimisho anasema kwamba tusikate tamaa, tutubu na tuanze, tunavyotubu na tuanze kuitegemeza kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokuwa tunatoa hii zaka, tumesema kwamba tunakuwa tunaitegemeza kazi ya Mungu na tunakuwa tunaueneza ufalme na utawala wa Mungu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa mwalimu hapa ametoa swali moja tu,